Jina la Mwangaza Digital. Ukiingia huko utakutana mafundisho mbalimbali yanayotolewa na mababa zetu wa kiroho. Tembelea katika ukurasa huo wa YouTube kwa kuandika Mwangaza Digital, basi utakutana na mambo mazuri ambayo yamewekwa huko. Baba misionari yupo ndani ya nyumba. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naam, karibu sana katika kipindi cha Mngurumo wa Sifa kwa mara nyingine tena.
Nashukuru.
Ndiyo. Kwa siku hii ya leo basi, wasikilizaji umewaandalia nini?
Tuseme kwamba kwa kuwa katika kanisa na ndani ya waamini, yale ambayo tunaamini tunayasherekea, tunayaadhimisha. Na kwa tukitoa hata mfano mzuri sana kwamba leo iliyo siku ya tarehe 29 mwezi wa 6, kanisa linasherekea watakatifu Petro na Paulo mitume.
Ndiyo.
Basi hivyo hivyo basi wakati huu ambapo tunaelekea kuhitimisha mwezi wa 6, mwezi Juni, ambao katika mapokeo matakatifu ya kanisa kwa kweli ni mwezi ambao tunaalikwa kutoa heshima kwa moyo mtakatifu wa Yesu. Heshima kwa moyo mtakatifu wa Yesu, tunatambua kwamba kuna siku sherehe kabisa inayoadhimisha, yani Ijumaa ya tatu baada ya Pentekoste. Lakini licha ya hilo na hata licha ya mwezi wote wa sita, hata miezi mingine tunaendelea bado kutoa heshima kwa huu moyo mtakatifu wa Yesu. Tena kwa bahati nzuri ni kwamba kuna desturi nzuri sana katika kanisa ile ya kuadhimisha kila Ijumaa ya kwanza ya kila mwezi ibada na sala kwa heshima ya huo moyo mtakatifu wa Yesu. Na tungeweza kusema kwa kifupi, kila wakati unafaa kukiri maneno haya yafuatayo: tazama moyo mtakatifu wa Yesu unavyompenda mwanadamu. Hivyo kila wakati yafaa kutoa heshima na ibada kwa moyo huo kama tulivyosema. Hata katika fursa hii basi tunapenda kuhitimisha mwezi huu, tunahimizana kusali na kusema kwamba Mungu Mwenyezi, tunaona fahari juu ya moyo wa mwanao mpenzi na tunakumbuka jinsi ambavyo alivyotupenda.
Na mada hii ya heshima na ibada kwa moyo mtakatifu wa Yesu naona haitujii kwa mara ya kwanza. Hata hivyo basi, wakumbushe wasikilizaji yaliyokwisha kufundishwa hapo awali.
Wakati ambapo katika katekesi ya imani ile ambayo tunafanya kila Jumanne, tulipoongea juu ya sherehe ya moyo mtakatifu, tulisema kwamba katika moyo mtakatifu wa Yesu yamo mapendo yote ya Mungu anayotupenda nayo sisi wanadamu, na kwamba msalabani moyo huu ulifunguliwa kwa kuchomwa mkuki, mara ikatoka damu na maji, damu na maji vilivyo chemchemi za sakramenti za kanisa. Na kwa hiyo kwetu sisi moyo huu ulio wazi na ni chemchemi ya neema hata kwa maisha yetu. Na kwenye katekesi ya liturujia ambayo kikawaida tunafanya siku ya Alhamisi mwanzo wa mwezi huu wa sita, katika Alhamisi ya kwanza tulisema kwamba sherehe hii kwa kweli huadhimishwa Ijumaa baada ya Dominika ya pili baada ya sherehe ya Pentekoste, yaani baada ya sherehe ya Utatu Mtakatifu tunayoisherekea Dominika ya kwanza baada ya sherehe ya Pentekoste na sherehe ya mwili na damu ya Kristo, yaani Ekaristi Takatifu, ambayo kwa kawaida inapaswa kusherekewa Alhamisi baada ya sherehe ya Utatu Mtakatifu. Lakini basi tulisema kwa sababu za kichungaji, hata sherehe hiyo ya moyo mtakatifu wa Yesu sehemu zingine badala ya kuadhimisha Ijumaa wangeweza hata kuadhimisha siku ya Jumapili ili watu wengi zaidi waweze kuhudhuria. Lakini basi kwa kweli tunaadhimisha fumbo kubwa la upendo wa Mungu kwa mwanadamu, na adhimisho hili halipaswi kuwa mara moja, linaweza kuwa sio tu mwezi wa sita kama tulivyosema, lakini mwaka mzima na katika maisha yote ya muamini.
Sawa, labda kwa kujikumbusha tena kwa kifupi, kanisa linaenzi nini katika mwezi wa moyo mtakatifu wa Yesu?
Tumesema kwamba moyo ni alama ya mapendo, na hivyo heshima na ibada kwa moyo mtakatifu wa Yesu kwa kweli tunakumbuka hasa mapendo yake kwetu sisi wanadamu. Hii ni kwa sababu yeye alitupenda sisi upeo, yaani kwa kiasi kisichopimika, kwani Alijitoa afe msalabani ili atukomboe kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Na tulisema kwamba adhimisho la Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa kweli linakutukumbusha hata mafumbo mengine au maandiko mengine yanayohusu mapendo ya Mungu. Kwa mfano Yohane sura ya 3 aya 36, tunaposoma kwamba Mungu ameupenda ulimwengu kwa namna ya pekee. Lakini pia hata tunakumbuka maneno ya Yesu katika Injili ya Luka sura ya 6 aya 36 inapotualika kwamba sisi tuwe na huruma kama Baba yetu wa mbinguni alivyo na huruma. Mapendo na huruma ya Yesu au ya Mungu kwa kweli vimeunganika kwa namna ambavyo sisi kibinadamu hatuwezi kuelezea katika utimilifu wake, lakini basi kwa alama hizi ndogo ndogo za maadhimisho yetu tunayofanya kila siku na hasa majitoleo ya maisha, yanakuwa basi ni fursa nzuri ya sisi kushiriki mapendo na huruma ya Mungu. Na nimkumbushe mpendwa msikilizaji kwamba wimbo wa mwanzo tuliousikia wakati wa sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa kweli ulikuwa na maneno mazuri sana yanayoweza kutupatia kama muhtasari wa hiyo ibada tunazofanya kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Na maneno hayo yalitoka katika Zaburi ya 33 aya 11 hadi na aya 19 yakisema, makusudi ya moyo wake ni ya vizazi na vizazi, yeye huwaponya nafsi zao na mauti na huwahuisha wakati wa njaa. Kwa kweli Mungu anayejihusisha na mwanadamu kwa namna hii ni Mungu ambaye tunapaswa kumwamini, tunapaswa kumtegemea na kumwabudu. Na kwa hakika basi Moyo Mtakatifu wa Yesu ni jibu kwa mahangaiko ya mwanadamu. Hivyo tukiendelea katika uwanja huu wa katekesi ya liturujia tunayofanya hapa redioni siku ya Alhamisi, basi tuseme kwamba kwa kweli hilo ni lengo la mungurumo wa sifa kama kipindi kinavyoendelea.
Ndio.
Tuseme heshima na ibada kwa Moyo Mtakatifu ni tendo la kiliturujia. Tunaposema tendo la kiliturujia tunamaanisha kwamba tunaadhimisha mwendelezo wa fumbo la ukombozi, na sala zingine zote zinazofanyika nje ya adhimisho la misa ya takatifu, basi tunasema hizo ni ibada moyo, au tunaita ibada pendevu, au tunaita majitoleo kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kwa Kiingereza kwa kifupi tungesema devotion kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Sawa, pengine kuna mifano halisi ya kutofautisha kati ya adhimisho la kiliturujia na lile la ibada moyo au ibada pendevu kuhusiana na heshima kwa moyo mtakatifu wa Yesu.
Mifano ipo, tulishasema na tunarudia tena kwamba misa takatifu, sala za nyakati au tunasema masifu na adhimisho la masakramenti, hivyo vyote viko katika kipengele hicho cha maadhimisho ya kiliturujia. Lakini basi mfano mzuri katika misa kwa mfano ya sherehe, tulikuwa na fursa ya kutafakari hata masomo matatu ambayo kwa kweli yalikuwa na ujumbe wa pekee. Na hapa kwa kifupi tuende tena katika masomo hayo. Tulisema kwamba tulipoadhimisha sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, somo la kwanza kwa mfano kutoka kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 34 aya 11 hadi 16 ilieleza jinsi viongozi wa dini na wa siasa wa Israeli walivyowanyanyasa na kuwanyonya watu wao wanyonge. Matokeo ya kukosa uongozi bora, Waisraeli walitawanywa wakati wa uhamisho tena wa Babeli, lakini kwa bahati nzuri Mungu mwenyewe akanakusudia bado kuwarudisha Waisraeli katika nchi takatifu, na yeye mwenyewe anaahidi kuwachunga. Ahadi hii ya Mungu ya kuwachunga watu wake kwa mapendo imetimia katika Yesu mchungaji mwema. Kwa hiyo tuseme kwamba katika hilo azimisho la kiliturujia la misa ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, somo la kwanza limeturudisha bado katika mapendo ya Mungu anayependa kuwachunga watu wake. Vivyo hivyo somo la pili la sherehe ile kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya ya 5 hadi ya 11, somo lile lilitukumbusha kwamba jinsi Mungu anavyoonyesha mapendo yake ya pekee kwa mwanadamu. Anaonyeshaje? Anamtoa mwanae afe kwa ajili ya mwanadamu, na pia hata anampeleka Roho Mtakatifu siku ile ya ubatizo. Maadamu alionyesha mapendo hayo makubwa pindi tulipokuwa bado wakosefu, anasema Paulo anapoandikia Warumi, hakika ataonyesha kwetu mapendo hayo zaidi sasa baada ya kukombolewa hata siku ya hukumu.
Lakini Mungu ni mwenye haki. Upendo wake na huruma yake atatuonyesha kama sisi wenyewe tutapendana, tutahurumiana na kusameana sisi kwa sisi. Unaona sasa hapa kwamba tumesema kwamba Mungu anafanya hilo jukumu kubwa la mapendo na huruma, lakini basi mapendo na huruma hiyo vitakuwa hai katika maisha ya muamini pale ambapo yeye atakapoyatambua na atakapoyaishi kila siku ya maisha yake.
Ndiyo.
Na hatimaye katika sherehe hiyo ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, Injili ilitoka katika Mwinjili Luka sura 15 aya ya 3 hadi ya 7. Ilionyesha mawazo potofu ya Wafarisayo na hata waandishi kwa mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu kwa njia ya mwanawe. Wafarisayo na waandishi walidhani kwamba Mungu hawezi kuwapokea tena na kuwasamehe wakosefu, lakini kwa kushirikiana na wakosefu na kwa mfano wa kondoo aliyepotea nyikani, Yesu anazidi kuwafundisha kuwa Mungu anafurahi pale mkosefu mmoja anapojuta na kutubu makosa yake kuliko anapoona Mafarisayo na waandishi hata 99 waliojiona wenye haki kwamba hawana haja na Mungu. Kwa hiyo basi Kristo aliye mchungaji mwema anajishughulisha na wakosefu na anawarudishia tena upendo ule wa Baba ambao unatimilika katika yeye. Na mfano basi wa ibada moyo au ibada pendevu kwa heshima ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, tulisema kama vile ambavyo zinavyofanyika novena kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu au sala mbalimbali, na hata watu wengine wamezoea kutumia skapulari kwa heshima ya Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Sawa, dakika ni 49 mara baada ya kutimia saa 5 kamili za asubuhi. Msikilizaji, tunazidi kusonga mbele katika kipindi hiki cha Muungurumo wa Sifa, na ikumbukwe tu kwamba tupo katika saa ya pili ya kipindi hiki kuelekea hapo saa 6 kamili za mchana, na kwa sasa tupo katika kipengele cha siku ambapo kama ilivyo ada basi siku ya Alhamisi tunajifunza juu ya liturujia. Unayo nafasi ya kuweza kushiriki pamoja nasi kama kwa swali lolote kupitia nambari ya ujumbe mfupi ya 0735787820, 0735787820. Tuma swali lako huko, basi baba misionari atakwenda kulijibu. Sisi tunazidi kusonga mbele hapa kuelekea hiyo saa 6 kamili za mchana. Nikirejea kwako baba. Je, tunaweza kufaidika na kipindi juu ya liturujia kwa kukumbusha wasikilizaji sala za majitoleo kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu?
Tuseme kwa kweli juu ya sala tunazoweza kuzitumia katika ngazi ya binafsi, hizo sala ziko nyingi, lakini hata katika sala na majitoleo ya pamoja kuna nyingi, na kuna fupi na hata kuna ile ndefu. Ile ndefu ambayo ndo nataka tujikumbushe kwa muda huu ni ile ambayo tulisali tena hata hapa katika studio, lakini baadaye ambayo inapatikana hata katika vitabu vya sala kwa wale wote wanaofahamu, wanaoendelea kuheshimu Moyo Mtakatifu wa Yesu. Sala hiyo inasomeka hivi: E Moyo Mtakatifu wa Yesu, ninakumbuka, ninakuja kwako katika mikono yako yenye huruma. Ndiwe tegemeo langu na tumaini langu thabiti. Ndiwe mwenye dawa ya maovu yangu yote, malipizi ya makosa yangu yote. Waweza kunipatia haja zangu na neema ninazoziomba mimi na wengine. Wewe uko ili kutusaidia sote. Ndiwe mwanga mkuu usiozimika, ndiwe chanzo cha nguvu, uvumilivu, amani na faraja. Nina hakika kuwa maombi yangu hayatakuchosha, nawe hutaacha kunisaidia, kunilinda, kunipenda. Kwani e Moyo Mtakatifu, upendo wako hauna mwisho. E Moyo Mtakatifu, unihurumie kwa ajili ya maombi yangu kadiri ya huruma yako, nawe katika sisi na kwa ajili yetu ufanye lolote unalohitaji, kwani tunajitoa kwako kwa imani na uhakika thabiti kwamba kamwe hautatuacha kwa milele.
Amina.
Basi kwa kweli sala hii ni nzuri sana. Tunawahimiza wasikilizaji na wale ambao wanaheshima kwa Moyo Mtakatifu ya Yesu waendelee kuisali kwa ajili yao na kwa ajili ya wote wanaojitolea kwa mapendo kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Na ikumbukwe kwamba Katikati ya Ukristo ni upendo. Upendo ndio ujumbe wote, ni sheria nzima. Na tusemapo upendo hatumaanishi mvuto au hisia, bali majitoleo ya moyo. Nasema hivyo kwa sababu kwa asili yake upendo ni kutoa maisha kwa manufaa ya mwingine. Na kadri tunavyozidi kukua katika imani ya Kikatoliki, imani ambayo ilisambazwa na mitume, ndivyo ambavyo tunavyotambua kwamba Kanisa Takatifu limeuweka wakfu mwezi wa Juni kwa ibada ambayo imeundwa kutukumbusha kina cha upendo wa dhati wa Mungu kwa viumbe vyake, yaani kujitolea kwa moyo mtakatifu wa Yesu. Hilo ndilo kusema katika moyo mtakatifu unaowaka na kujeruhiwa, tunaona kwamba moyo wa Mungu umemezwa na upendo kwetu, kiasi kwamba alikuwa tayari hata kuteseka na kufa kwa ajili yetu sisi kwa njia ya kutisha zaidi. Moyo mtakatifu unatufundisha kwamba upendo wa kweli daima ni wa gharama, lakini kwamba daima hutoa uhai kwa ajili ya kitu chema zaidi. Hebu waza we mambo mbalimbali ambayo ungeweza hata kutoa maisha yako kwa ajili yake. Kwa mfano, baba anayehangaika siku zote kwa ajili ya watoto wake, au mama ambaye anahangaika kwa ajili ya familia. Majitoleo haya yote yana malengo yake. Sasa kwa Mungu ambaye aliyejitoa kwa kiasi hicho kwa ajili ya ukombozi wetu, sisi hatuna namna nyingine bali kumtolea heshima na ibada ya kila siku.
Pengine tufahamu kuna namna nyingine ambazo muamini anaweza kuheshimu moyo mtakatifu wa Yesu.
Hizo namna kama tulivyosema hapo awali ziko nyingi kwa heshima ya mtu binafsi au hata ya jumuiya. Namna ziko nyingi kama tulivyosema, na hii tunasema kwamba ni heri kwa kanisa na hata kwa waamini. Kuna mengi zaidi yanayoweza kusemwa kuhusu kujitolea kwa moyo mtakatifu, lakini leo nataka kuzingatia na kukumbusha kuna njia 7 za pekee tunazoweza kuzitumia ili kuheshimu moyo mtakatifu wa Yesu. Njia ya kwanza inaitwa kujiweka wakfu, kwa Kiingereza tunaita consecration. Na hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba katika mahusiano na moyo mtakatifu wa Yesu, sisi tunatambua kina cha upendo wa sadaka ya Mungu kwetu. Yaani Yesu anajitoa kwetu kabisa msalabani ili kuthibitisha upendo wake kwetu, na anaendelea kufanya hivyo kila siku katika sadaka takatifu ya misa. Tunapopokea Ekaristi, tunapokea moyo hasa wa Kristo. Yesu anatupa moyo wake tena na tena, na jambo pekee linalopatikana sio tu katika akili yetu, lakini hasa tumesema kwamba mioyo yetu inawashwa na mapendo yake. Hivyo basi, njia moja nzuri ya kufanya hivi na kuendelea kufanya hivi kwa kweli ni kwa kujiweka wakfu kwa moyo mtakatifu zaidi wa Yesu kupitia vyama au vikundi vya watu waliojiweka wakfu. Basi wasikilizaji watapata hata sala za kujiweka wakfu kwa moyo mtakatifu wa Yesu. Kwa hivyo vikundi mbalimbali, lakini hata katika vitabu ambavyo vinauzwa katika maduka mbalimbali ya kanisa. Njia ya pili ambayo sisi bado tunaweza kuendelea kuheshimu moyo mtakatifu wa Yesu ni kukiri ufalme wa Yesu. Kwa Kiingereza inaitwa enthronement. Hapa tunamaanisha nini? Kwamba kukiri huku tuseme kwamba kwa kweli hakuhusiani na mambo ya ovyo ovyo, bali kwamba kipengele muhimu cha ibada kwa moyo mtakatifu kwa kweli ni kutambua na kujisalimisha kwa mamlaka ya Yesu Kristo katika kila kipengele cha maisha yetu. Yesu kweli ni mfalme, mfalme wa kanisa, mfalme wa familia zetu, mfalme wa jamii kwa ujumla. Na tamaduni ya kujiweka wakfu kwa moyo mtakatifu, kwa kweli utamaduni huo ni njia bora ya kudhihirisha ufalme huu wa Kristo. Ndiyo maana maadhimisho ya sherehe ya moyo mtakatifu wa Yesu huweza hata kuhusisha sanamu iliyobarikiwa ya moyo mtakatifu ambayo inawekwa waziwazi katika nyumba zetu, ikitukumbusha kwamba Yesu ndiye mfalme wetu na kwamba tunapaswa kumpenda na kumtumikia kwa mioyo yetu yote.
Na hata zoezi hili lina sala zake za pekee zinazopatikana kama tulivyosema kwa wanamoyo mtakatifu wa Yesu, lakini hata katika vitabu mbalimbali. Njia ya tatu tunayoweza kutumia kuendelea kuheshimu moyo mtakatifu inaitwa malipizi. Ni aina fulani ya fidia. Jina la Yesu mara kwa mara tunatambua kwamba katika ulimwengu wetu linadharauliwa na wengi, hata katika vyombo vingine vya habari, fasihi, katika mitandao, katika mazungumzo ya kila siku. Kila wakati hili linapotokea, moyo wa Kristo unajeruhiwa tena kwa kukataliwa na viumbe vyake ambavyo yeye alivitolea maisha. Njia moja basi tunayoweza kuonyesha upendo kwa moyo mtakatifu wa Yesu kwa kweli ni kufanya matendo ya malipizi kwa unyanyasaji ambao Yesu anaupokea. Sala hii ya malipizi itatufaa sisi binafsi, lakini pia itapelekea Mungu kuwaongoa wale ambao wana udharau moyo mtakatifu wa Yesu. Njia ya nne ambayo bado tunaweza kuitumia kuheshimu moyo mtakatifu wa Yesu, tuseme ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi. Basi Bwana Yesu alipomtokea Mtakatifu Margarita Maria Alacoque na kudhihirisha ibada kwa moyo mtakatifu, kwa kweli aliomba mazoezi ya kuhudhuria misa, kwenda kuungama na kumpokea Yesu katika Ekaristi siku ya Ijumaa ya kwanza ya miezi 9 mfululizo. Ibada hii ni muhimu kwa sababu tunakumbuka shauku na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo siku ya Ijumaa Kuu. Na kimsingi basi ni novena inayotukumbusha upendo wa Yesu kwetu na kutia ndani yetu hamu ya kuiga upendo wake wa sadaka. Na japokuwa basi maishani tuna shughuli nyingi na inaweza hata kuwa vigumu kukumbuka ibada kwa moyo mtakatifu wa Yesu kila siku, basi walau Ijumaa ya kwanza ya mwezi tuitumie vema ili tuweze kutoa heshima kwa moyo mtakatifu wa Yesu.
Sawa, basi muda huu msikilizaji, tutarudi kuendelea na namna nyingine ama njia nyingine ya kuweza kuheshimu ama kuadhimisha moyo mtakatifu wa Yesu. Sasa tunaendelea baba pale tulipoishia. Karibu sana uzidi kutujuza njia ama namna nyingine ya muamini kuweza kuheshimu moyo mtakatifu wa Yesu.
Basi tunaendelea na ule mfululizo tuliouanza wa njia saba za tunazoweza kutoa heshima kwa moyo mtakatifu wa Yesu. Baada ya hizo njia nne ambazo mpendo mtangazaji ametufanyia rejea, sasa twende kwenye njia ya tano, namna ya tano. Hiyo namna inaitwa maombi ya mara kwa mara, ambayo kwa Kiingereza tunasema frequent prayers. Hii inamaanisha ni maombi na maombi kwa kawaida katika imani ya Kikristo Katoliki tunasema ni pumzi ya maisha ya kiroho na njia kuu ya hata ya kukua katika upendo kwa Mungu na jirani. Kuomba mara kwa mara kwa moyo mtakatifu ni njia bora ya kusali, kwani kufanya hivyo ni wito kwa upendo na huruma ya Yesu. Maombi kwa moyo mtakatifu yanaweza kuwa marefu kama novena tuliyoizoea au litania, au rahisi tu kama sala ya hiari, kwa mfano, moyo mtakatifu wa Yesu tuhurumie. Maombi ya aina zote hizi mbili basi ni sehemu au njia ya tano tunayoweza kutoa heshima kwa moyo mtakatifu wa Yesu. Njia ya sita ni njia ya kuiga, au wengine wanasema mwigo, kwa Kiingereza ni imitation. Hapa tunamaanisha nini? Kwamba ibada kwa moyo mtakatifu wa Yesu imeundwa ili kuhamasisha kuiga upendo wa Yesu wa kujitoa. Sisi tunaweza kusema sala zote zinazofaa, hata kufanya ibada ya Ijumaa ya kwanza kwa kiaminifu. Lakini ikiwa hatuigi upendo wa Yesu na kujitoa wa kujitolea, basi hatujajitolea kikweli kwa moyo wake. Bila shaka kuiga moyo mtakatifu wa Yesu kwa kweli huanza kwa kumpenda Kristo na kuwa tayari kujitoa sadaka kwa ajili yake. Lakini pia inahusisha hata kuwapenda wale tunaokutana nao kila siku pamoja na wale ambao hatuwapendi sana. Inamaanisha kuwapenda na kuwasamehe hata adui zetu na wale wote wanaotutesa, yaani maisha yetu yawe huduma kwa wengine, hasa wahitaji.
Wazo hili la huduma kwa wengine linatuunganisha na njia ya saba au ya mwisho kwa ajili ya inayohusiana na shughuli za kimisionari. Missionary activity tunasema kwa Kiingereza. Yaani inamaanisha kuupenda moyo mtakatifu wa Yesu kwa kweli kunamaanisha kuleta upendo wake kwa wengine. Inamaanisha kushiriki imani yetu na wale ambao wanaweza kuwa wameiacha au ambao labda hawakuwahi kusikia ukweli kwamba Kristo kwa upendo anajitoa kwetu, anajitoa mwili na roho katika Ekaristi ambayo huwa tunaita kwamba ni sakramenti ya mapendo ya Mungu kwa mwanadamu. Tunasema bado kwamba kuishi shughuli hizi za kimisionari kama heshima kwa moyo mtakatifu wa Yesu inamaanisha kushuhudia ukweli kwamba Yesu ndiye mfalme wetu ambaye tunamtumikia kwa sadaka ya maisha kama yeye alivyotuonyesha mfano. Na inamaanisha hata kubeba misalaba yetu kwa upendo na subira. Tunapoongea jukumu la kubeba misalaba, hatumaanishi kwamba kuyaacha mateso ya aina yoyote yatuvamie na sisi kukaa kimya, lakini inamaanisha kwamba kugeuza nyakati hata za masumbuko kuwa ni sadaka yetu kwa Mungu, tukiendelea lakini kushughulikia hizo changamoto ambazo zinaweza kuathiri afya na maisha yetu.
Ulizungumzia juu ya upendo, juu ya kuiga upendo wa Kristo. Mwanadamu atawezaje kufanya hivyo?
Tunatambua kwamba kweli mwanadamu kwa namna alivyo, yani kwa namna ana mwili, angeweza hata kupata shida kuiga upendo wa Kristo kwa sababu ni mkubwa. Lakini bahati tulionayo ni kwamba mwanadamu pia amejaliwa roho, roho ambayo ndiyo ambayo hata ni hali ambayo inaweza kumwelezea vizuri Yesu, inaweza kumwelezea vizuri Mungu. Kwa hiyo tunapoongelea juu ya kuiga upendo wa Kristo, tunasema kwamba upendo wa Mungu umeshawekwa bayana kabisa katika nafsi ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni sawa. Na kwa kupitia upendo huo wa Yesu ulioonyeshwa na Yesu, ndiyo hata sisi tunaweza kumfahamu Mungu vile alivyo. Katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya 9 tunasoma hivi: kama tunataka kumuona Mungu alivyo, kama tunataka kuyaona mawazo ya Mungu, kama tunataka kuona moyo wa Mungu, kama tunataka kuujua mtazamo wa Mungu kwa binadamu, tunapaswa kumtazama Yesu. Na maisha ya watakatifu mbalimbali yanatudhihirishia hilo. Ni imani ya Kikristo kwamba ni katika Yesu Kristo peke yake tunamuona Mungu vile alivyo, na pia ni imani ya Kikristo kwamba Yesu anaweza kumpa ujuzi huo yeyote yule ambaye ni mnyenyekevu kutosha na anayemtumainia. Chombo cha pekee cha kuupokea upendo wa Mungu si uwezo wa akili, na wala sio busara na hekima ya kibinadamu, wala si elimu na usomi wetu, wala sio vyeo vyetu tulivyokirimiwa, wala si uwezo wetu wa mali na fedha, bali ni unyenyekevu. Na maadui wa unyenyekevu ni majivuno na kiburi. Bila kuwaondoa maadui hawa wawili, yaani majivuno na kiburi, hatuwezi kamwe kuwa wanyenyekevu, na hivyo kuupokea upendo wa Mungu na kumjua vile alivyo itakuwa ni ndoto. Hii ni kwa sababu upendo chanzo chake ni Mungu. Ni kutoka kwa Mungu ambaye ni upendo wenyewe kwamba mapendo yote yanaanza. Hatuwezi kamwe kuwa karibu na Mungu zaidi ya pale tunapopenda. Anayeishi katika upendo anaishi katika Mungu. Ndivyo ambavyo watakatifu wengi walivyotuonyesha.
Haya, msikilizaji, tunazidi kusonga mbele. Dakika ni ya 18 mara baada ya saa 6 kamili za mchana. Unayo nafasi na wewe ya kuweza kuuliza swali lako juu ya heshima na ibada kwa moyo mtakatifu wa Yesu kupitia nambari ya 0735787820, 0735787820. Kama kuna mahala umeachwa hukuelewa vizuri ama una gagaziko juu ya somo hili la heshima kwa na ibada kwa moyo mtakatifu wa Yesu, basi karibu katika nambari hiyo ya ujumbe mfupi. Nikirejea kwako baba, pengine fundisho hili juu ya upendo sadaka, je, inatuelekeza na mwanadamu dhaifu na binafsi?
Tuseme kwamba linatekelezeka kwa sababu kubwa moja, ile ambayo neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26 linatuambia kwamba binadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Mungu kweli ni upendo, na hivyo kana kwamba Mungu kuwa kama Mungu na kuwa kama vile Mungu anavyotarajia kuwa, binadamu anaweza, na anaweza kwa njia ya upendo. Upendo una pande mbili za kuhusiana, kuhusiana na Mungu na kuhusiana na mwanadamu. Ni pale tu tunapomjua Mungu na ndipo tutajifunza kumfahamu Mungu na kutekeleza kama yeye. Hilo Mtume Yohana alituandikia katika barua yake ya kwanza sura ya 4 aya 7 hadi ya 8. Upendo unaotoka kwa Mungu kwa kweli ni upendo unaotupeleka kwa Mungu, na ni kwa njia ya kupenda ndiyo Mungu anajulikana. Hilo tulilisema hata hapo awali. Na hatuwezi kumwona Mungu kwa sababu Mungu ni roho tupu. Tunachoweza kukiona ni mapato tu ya uwepo wake katika upendo alituonyesha Kristo. Kristo aliweza kuonekana kirahisi kwa sababu alitoa mwili, lakini uhali halisi ya Mungu ni hali ya roho, na tutaweza kumfikia tu katika yale yanayofanana na roho, ikiwemo kwa moyo wa upendo. Onyesho pekee la Mungu halitokani na hoja, bali linatoka katika kweli maisha ya upendo. Mapendo ya Mungu yanaonyeshwa kwa nafsi ya Yesu Kristo, kama ambavyo hata Yohana anatuandikia katika Injili yake sura ya 4 aya ya 9. Habari njema ni kwamba upendo wa Mungu haujibakizi. Ndiyo maana alimtoa hata mwanaye wa pekee na kumfanya sadaka kwa ajili ya uokovu wetu. Ni pendo ambalo hatukulistahili kwa sababu ya dhambi zetu, bali yeye anatustahilisha kwa sababu ya mapendo na huruma yake. Kumbe upendo wetu kwa Mungu na kwa jirani usijibakize, na tuelekeze hasa kwa wale ambao kibinadamu tunawaza kwamba hawastahili, na hasa kwa wale tusiotarajia kupata kwao chochote. Hao ndio walengwa hasa wa huu upendo sadaka ambao Kristo alionyesha, nasi tunaendelea kumwiga na kuutekeleza.
Haya basi, msikilizaji, ndivyo ambavyo tunazidi kusonga mbele, na kwa sasa nigeukie upande wa simu niangalie pa maswali ambayo yametumwa hapa kwa ajili ya kufafanuliwa na baba misionari. Ni kupitia nambari ya ujumbe mfupi ya 0735787820 0735787820. Karibu sana kwa swali lako juu ya kile ambacho kimefundishwa leo na baba misionari katika liturujia juu ya heshima na ibada kwa moyo mtakatifu wa Yesu. Haya basi, ngoja niangalie maswali hapa. Kulikuwa kuna swali hili hapa la ndugu yetu Rosalia Matias kutoka Chidachi. Anasema baba misionari, anaitwa Rosalia Matias wa Chidachi. Mara nyingi nakutana na kauli hii, Wakatoliki wanaabudu sanamu ni makafiri. Je, nifanyaje kutoa hofu ili kutetea imani yangu? Karibu sana baba.
Asante sana. Niseme kwamba Mkatoliki kanuni yake inayomuongoza kwa kweli sio maneno au hoja za mtu fulani ambaye ashiriki imani hii ya Kikatoliki. Sisi tunatumia vielelezo kumaanisha kitu kikubwa sana ambacho pengine huyo ambaye sio Mkatoliki ni ngumu sana kuelewa. Kwa hiyo nimhakikishie msikilizaji kwamba yeye ahimize, ajitahidi, aendelee kushika ile misingi ambayo tunaitumia. Tunatumia neno la Mungu, tunatumia mifano bora ya watakatifu, lakini pia katika maisha ya kila siku tunatambua kwamba sisi tuna dhamiri iliyo safi, tuna akili, tuna utashi, tuna imani. Basi hivyo vyote vitusaidie vizuri hata kuishi hivyo vielelezo ambavyo tunavitumia katika kanisa, kuliko kuendelea kutegemea kwamba sijui mtu wa imani ambaye ni pinzani na Ukatoliki anasema. Kwa hiyo msikilizaji awe na amani kama anadumu katika imani ya kweli kama inafundishwa na kanisa Katoliki
Moja Takatifu Katoliki la Mitume.
kabisa.
Haya basi, nikipitia hapa majumbe fupi.
Sijaona swali bado. Basi kwa muda huu nirudishe kwako uweze kuhitimisha kama kuna ujumbe wa pekee kwa ajili ya wasikilizaji wetu kwa siku hii ya leo.
Basi kama tulivyosema hapo awali kwamba tunahitimisha mwezi kwa heshima ya moyo mtakatifu wa Yesu, na tunapohitimisha mwezi huu basi tunasema kwamba tunatania katika maisha kusema kwamba safari moja huanzisha nyingine. Basi safari tu ya heshima kwa moyo mtakatifu wa Yesu inaanzisha safari nyingine ya mwezi wa damu azizi ya Yesu. Kipengele kingine ambacho tunaonja tena mapendo ya Mungu kwa ukamilifu. Na basi ili kujiandaa kwa huo mwezi wa damu azizi ya Yesu, kanda mbalimbali za wamisionari wa damu azizi ya Yesu hapa Tanzania zina desturi kuadhimisha wiki moja kabla ya mwezi Julai kuadhimisha Juma la Damu.
Ndio.
Na kwa hapa kwetu Dodoma, kwa kweli mada ambayo inaadhimishwa mwaka huu ni kikombe cha wokovu, kile kikombe ambacho kinatumika sio tu kuchotea, lakini hata kumwaga kitu fulani kama kielelezo cha Yesu aliyemwaga damu yake. Basi semina hiyo kwa hapa Dodoma inafanyika katika parokia Mtakatifu Gaspari pale Makole. Ilishaanza tarehe 26 Jumatatu iliyopita na inaendelea na kila siku jioni saa 2:15. Basi mada ambayo iliyotolewa katika semina hiyo inarushwa hapa Radio Mwangaza. Na niseme kwamba japokuwa juma hili la damu linahitimishwa kesho Ijumaa, yani tarehe 30 Juni, basi tunazidi kuwaalika wote kujiandaa kuadhimisha sherehe ya damu azizi itakayofanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 1 Julai katika parokia au vituo vyote ambavyo vinapata huduma ya kichungaji kutoka kwa wamisionari wa damu azizi ya Yesu, lakini au kutoka kwa mapadre ambao hata wao wanaheshimu na kuenzi damu azizi ya Yesu. Lakini pia Radio Mwangaza itatoa fursa ya pekee, fursa kwamba kila siku jioni au tunasema usiku wa saa 2:15, kwa kweli mada fupi itatolewa kwa heshima ya damu azizi ya Yesu. Basi nimwalike tena msikilizaji kuhitimisha kipindi hiki chetu tukisema sala fupi, lakini ni sala nzuri inayotusaidia kuunganisha tafakari ya moyo mtakatifu wa Yesu na ile itakayofuatia ya damu azizi ya Yesu. Basi kweli tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema na baraka zake ili tuweze kuishi upendo daima kati ya ndugu zetu, ili yale anayotuombea padre katika sala baada ya komunyo akisema, E Bwana, tunaomba sakramenti hii ya mapendo ituwashie upendo wako mtakatifu na kutuvusha siku zote kwa mwanao, kusudi tuweze kumtambua yeye katika ndugu zetu. Basi maombi haya yaweze kutimia katika maisha ya binafsi ya kila mwamini anayeenzi na kuheshimu moyo mtakatifu wa Yesu, lakini pia yule anayeenzi na kuabudu damu azizi ya Yesu.
Asante sana baba, nikutakie mchana mwema, lakini pia nikutakie sherehe njema ya watakatifu Petro na Paulo.
Asante na shukuru sana. Mungu awabariki nyote.
Asante sana msikilizaji. Pamoja na kwamba saa 2:15 unapata wasaa mzuri kabisa kuweza kusikiliza sehemu ya mafundisho ambayo basi yanaendelea kutolewa katika parokia pale ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo Makole kuanzia saa 10 kamili jioni. Basi kama upo mbali na parokia hiyo ya Makole, unayo nafasi ya kuweza kuungana nasi pale saa 2:15 hapa hapa Radio Mwangaza FM kwa ajili ya kuweza kujipatia mafundisho hayo. Lakini pia usisite kutembelea ukurasa wetu wa YouTube ambao unafahamika kwa jina la Mwangaza Digital. Huko nako pia mafundisho hayo yanapatikana. Ndugu yangu hapa Nemes Victor Michael, kaka mkubwa, ananiambia yupo vizuri sana katika huko. Hivyo basi usikose kwa ajili ya kuweza kuingia katika ukurasa wetu wa Instagram, Instagram pia Mwangaza_FM, lakini zaidi ya yote ukurasa wetu wa YouTube Mwangaza Digital. Tembelea pale kwa ajili ya kulike, kusubscribe pamoja na kushare pia mafundisho ambayo yanatolewa huko.